Inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya kwa nini haukui kiroho na haukui katika kumjua Mungu na neno lake. Unampenda Mungu ila marafiki ulionao wanakurudisha nyuma. Kumpenda Mungu haitoshi. Angalia watu wanaokuzunguka. Muda mwingi unakaa na watu ambao hawaamini unachokiamini, hawaendi kanisani. Wengine ni Wakristo ila unajua kabisa hawa hawako serious na Mungu. They are okay to be ordinary Christians, lakini kwenda sawasawa na neno la Mungu hawataki. Hao ni marafiki ambao unatakiwa umaintain ile peaceful relationship na wao, lakini hautakiwi kuambatana nao. Angalia watu ambao una hang around nao, wanakuita club unaenda, pati za Davido haukosi, sijui kuna birthday kabisa, unajua hizi birthdays kuna vitu vitatokea huko ambavyo havimpendezi Mungu, upo moto wako lazima uzime. Fungua Biblia yako usome Mwanzo 34 uone kitu ambacho kilimpata mtoto wa patriarch anaitwa Jacobo au Israeli, baba wa mataifa 12. Alikuwa ni mtu wa imani, ila binti yake aliingia kwenye matatizo. Kwa nini? Soma Mwanzo 34 mstari wa kwanza unasema, basi Dina binti Lea ambaye Lea alimzalia Yakobo akatoka kuwaona binti za nchi. Ameacha kuchangamana na watu wa kabila lake ambao ni Wakristo believers, akaenda kwa watu ambao Mungu aliwaambia hataki mahusiano na Wakaanani, sijui wa Jebusaiti, Perizites. Mungu alikuwa hataki, yeye akaenda kukutana nao, akaenda kufanya friendships na watu wa duniani. Shekemu mwana wa Hamori Mhivi mkuu wa nchi akamwona, akamtwaa, akalala naye, akamdikiri. Biblia za Kiingereza zinasema alimbaka. Matokeo yake hapo waliingia kwenye matatizo makubwa, kwa sababu kaka zake nao walikuja kupaniki, wakaja kuua, ikawa ni drama after drama. Mahusiano yako na Mungu yatafika mbali pale ambapo uta give up on toxic relationships. Inawezekana ni boyfriend wako, inawezekana ni mashosti zako, washikaji zako. Ushirika na watu wabaya unaharibu tabia njema. Unatakiwa ukae na watu ambao wanaamini kitu unachokiamini. Kaa na watu wenye moto, watu wanaompenda Mungu kama wewe, wanaongea lugha moja, wanaongea kitu ambacho unaona kiamini. Huko kwingine it's a matter of time, utafanana na wao na hutokuwa kumlaumu. Shalom to you.